Tayari?
Yes.
Sasa nilisema sitaki niende huko juu na naenda peke yangu bila wanajeshi yangu.
Ngoja baba azikwe ndio tuanze kuwachapa vizuri. Kwani ni kesho? Kwani kazi yangu kama content creator ni nini? We have to poke holes mahali kuna holes.
Allah.
Ngoja baba azikwe ndio tuanze sasa kuongea. Nitakuwa natumia my small account to talk about Raila's family. Raila's family must be talked about. And what makes it worse, Raila is my neighbor in Bondo, Sakwa.
Next.
The most underdeveloped place in Kenya.
Come again.
You are going to be shocked where Raila is going to be buried.
Confused.
You are going to be shocked where the greatest man of all time in Kenya is going to be buried. Raila is my neighbor.
We don't care.
Na tutaongea.
Hii tuhusu.
Raila tutamuongelelea.
Hapana.
We will talk.
Hey!
Wacheni azikwe kwanza.
I was replying to my comment section. I was not talking about Raila. Was Raila my uncle? Taka taka hii.
Oh my God.
Unakuja kuna pepo you are mourning. You are mourning what? You are mourning ni kichapo hapa Gasia. Raila ameshaenda zake, mimi niko hapa nateseka Gasia hii. Taka taka. Can you get out of here?
God have mercy upon us. Very interesting.
You tell people what is happening fast. People think that sasa nilikuwa na I was insulting Raila.
Exactly.
Why would I insult Raila?
Allah. Allah.
Ongelea kina Kasi. Au kama kuanzia leo nikikapata kama ni kwa street nitakutandika.
Oh.
Baba Raila Odinga mahali ulipo, all the best. Na utokee uongee kwa sababu Wakenya saa hii wako na wasiwasi.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
90% ya Wakenya wako na wasiwasi.
What?
Hao 90% simu zote zinaelekea kwangu.
Wango.
Mimi naambia baba ako safe.
What are you saying?
Baba ako safe mahali aliko.
What are you saying?
Wacha apumzike kidogo, aoge maji.
What?
Inyoroshe ngozi.
Yeah!
Akirudi atakuwa amerudi kama mtoto wa miaka 3.
Get to know each other with who?
Muache Raila Odinga apumue.
Oh my God.
Hiyo miaka ni miaka ya kukaa kwa boma yake.
Ati unasema nini?
Raila, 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 Raila. Hata baba apate nafasi ya kuzungumza na familia yake. Baba amechoka. Inafaa relax.
Jesus Christ.
Nawaomba mwache kupea Raila Odinga pressure.
Raila amekufa.
Wale ambao wanasema ati baba amekufa.
We.
Ukufe before Raila Odinga akufe. We mwenyewe ukufe. Unakumbuka Sangoku alichukua kitabu ya BBI akachimba kaburi.
What did you say?
Akazika.
What?
Miezi 6 ikaisha, mtoto wake akajipiga risasi. So hii kitu natakia baba. Before baba aende, wewe mwenye umetweet baba amekufa, ukufe. Huwezi takia baba akufe, wewe ni nani?
Jesus, Zambia we.
Wewe ni Mungu.
Yes.
Kumbafu. Baba hawezi kufa saa hii.
Wango.
160 years ndio baba anakaa. Na hata baba mwenyewe hayuko.
It's right.
Wajackoyah aliwaambia baba ni spirit. So nyinyi mnangojea baba mgani akufe? Yule ni spirit Mungu aliweka ndani mwake spirit. Haizi enda saa hii.
Ai. Ai, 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 ai.
Anyway, pia Gachagua ako na kakesi kidogo. Kwa nini hakuhudhuria mazishi ya mwenda zake Right Honorable Raila Odinga?
Mheshimiwa Rigathi Gachagua angeenda kwa hiyo mazishi, angefufua Mheshimiwa Raila Odinga.
Come again.
Gachagua angeenda kwa hiyo mazishi, angefufua Mheshimiwa Raila Odinga.
Will you keep quiet?
Angemfufua.
Jameni, hii ni ungwana kweli?
If somebody have gone, has gone.
Look at you. Eh?
Kuna watu wengi hawaja.
Hata venye tunaongea hivi, mtoto wa mjukuu wa Raila Amolo Odinga mwenyewe hakuwa attend hiyo funeral. Mtoto wa Fidel hakuwa attend matanga ya Raila Odinga.
Jesus Christ.
Why is it that Rigathi Gachagua akikataa kwenda inakuwa kama mbwembwe na faraka faraka kwa mitandao? Kwenda kwa matanga ya mtu is a choice, not a must.
Tabia mbaya.
Msitulazimishe bwana.
Huwezi enda mahali utapigwa. Huwezi enda mahali watu wana amani na wewe. Angekuwa na right ya kwenda pale na kukue there is peaceful there, angeenda.
Exactly.
Do you think that you can just take yourself there? Kama mimi mwenyewe ndio sijaenda kuzika Raila na ni kwetu because of venye niliongea mbaya.
William Ruto alisema nitapeleka huyu mzee mpaka Pondo without knowing. Tunaweza sema William Ruto ndo ameua Raila Odinga?
No. Ubwago. No.
We mzee mwenye ulisema Raila atafufuka, tunakungoja bado, tunakungoja bado, tunakuamini. Si ulisema Raila atafufuka? Tunakungoja bado, hatumuziki.
What is the matter with you?
Mpaka afufuke venye ulisema.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Na imefika wakati tumefika kwa kona.
Okay.
Tusipochunga tutachekwa zaidi.
Oh my God.
Sasa ni mzuri, tunaweza cheka tu. Tucheke na tucheke zaidi.
Are you crazy?
Na tunapimwa sana.
The brother is before.
Na watu wengi hatutaki hapo sana kwa serikali. Hatutaki.
Will you keep quiet?
Baba, hatutaki.
Jesus.
Na mambo bado. Hii tu ndio mwanzo. People are going to talk. Kutakuwa na allegations, kutakuwa na accusations, watu wataanza kuongea mambo yenye hakuna, wengine watasema ukweli, but we must be ready. Kwa sababu mi najua hata ukiangalia ODM sahi, ODM iko 50-50 ya watu pale ndani wameshtuka shtuka kidogo kwa sababu of the statements that are being made by those who are in broad-based government. Kuna watu wanasema hata William Ruto anafaa ku take over ODM in honor of Raila Odinga. Kuna wengine wanasema Ruto anafaa ku go back to ODM akuwe its party leader. Na ikumbuke William Ruto alikuwa amesema hawezi allow ODM iingie opposition. Alikuwa amesema hawezi kubaliana na mambo ya ODM kusambaratishwa na upinzani. So that is why ukiangalia wabunge wengi sana wenye wako broad based government wanasema William Ruto anafaa kujoin ODM hata kwa its party leader. Na by the way, let me tell you, it's possible. Tusiassume, inawezekana. And people gonna be shocked kwa sababu William Ruto alishakuwa ODM, so alitoka tu na anaweza rudi. So let's be patient. Politically kutakuwa na abrupt moves na watu watashtuka. Anyway, thank you very much guys for supporting your guy. Mambo inasonga fiti, tupatane kesho. Drop your request hapo comment section, alafu nitacheza kama mimi, sio? Anyway, for now I wish you a nice day. God bless you.